Maoni ya watu yakawa ni mengi sana baada ya kuwa timu Fetty Kitasa wamefunga safari kutoka Kinondoni kwenda Mwananyamala kumfata Mariamu Uswazi, kwa sababu Mariamu Uswazi alisubiriwa sana huku kwa Fetty Kitasa, lakini hakutokea, akawa tu anatuma watu. Sasa ikabidi wafunge safari kumfata huko huko Mwananyamala. Maoni ya watu yakawa ni mengi, yanasema sasa sielewi Mariamu kaenda kwa Kitasa, kwamba sasa sielewi Mariamu kaenda kwa Kitasa, Kitasa naye kaenda kwa Mariamu, kwa hiyo wamebadilishana au nini? Huyu anasema Mariamu kaenda ila hakufika eneo la tukio, kaishia njiani, kaogopa kumfata eneo lake, anaweza kushtakiwa. Sasa ndo Kitasa akaamua kumfata Mariamu Uswazi huko huko Mwananyamala. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? By the way Mariamu Uswazi akaja akamjibu huyu aliyesema kwamba Mariamu Uswazi alimfuata lakini hakufika eneo la tukio. Mariamu Uswazi akasema nimefika wewe, mimi sina nidhamu ya uoga. Yeye akasema kwamba Mariamu alienda kwa Kitasa akakimbia, Kitasa akamfata hadi Mwananyamala kwa mguu na hajamkuta. Huo mziki wao sijui wameufungia wapi, ndo wanamtafuta huko TikTok. Huyu anasema Mariamu Uswazi uko wapi? Umekimbia mdomo mwingi, umeshindwa pambano. Kuanzia leo Kitasa humwezi. Huyu anasema kwamba usitudanganye bwana, hajakimbiwa na akafatwa kwake Ujiji, alikuwepo akaenda kupigana bwana. Anasema hii ligi ni ngumu mno. Huyu anasema kwamba kafika kwa Kitasa akaishia ndani ya gari, alitaka akamstue kwenye gari na kafatwa kwake Ujiji. Kazi alotangaza msuto wa jiji hajafanya, anataka kupigana, kwamba anazuiwa na wakina Rama. Yeye akaja akasema kwamba amjui Fetty Kitasa, kwa nini aliitwa Kitasa? Aulize watoto wa Kinondoni, ndo maana anakimbia kimbia, chezea kudhalilika wewe. Alijua atamuogopa kwamba alijua atamuogopa akimwendea na hao watu wake. Anasema kamkuta mwenyewe mwehu. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Au anasema kwamba mbona kama Juma Lokole unapendelea kwa Kitasa? Nina wasiwasi Juma Lokole umelipwa na Kitasa sio bure. Huyu anasema kwamba dada nampa boda power, kwamba dada nampa boda power bank anakuletea, simama hapo hapo. Huyu anasema kwamba mwenye mke hapo pitia chipsi, huyo mke kwamba huyo mkeo leo hajapika. Huyu anasema kwamba Kitasa ndo kakimbia Juma, alitaka kupigwa na Mariamu. Huyu akaja akasema mpaka sasa hamna mtoto wa mjini hapo. Anasema ugomvi mrefu kama Isidingo.
Hatupandi gari, tutayapata. Huku kibali kimeisha, serikali yangu iliniongezea lisali moja tu, na naipenda sana serikali yangu. Asanteni, mmenivumilia pia, maana hapana, huu mtaa umejaa. Hata mimi pia ningekuwa mtumishi wa serikali ningeogopa. Asanteni sana kwa mapenzi yenu, kwa mahaba yenu. Tukutane Ujiji.
Nilichokupatia, subiri, subiri, subiri. Kitasa, Ujiji hatuwezi kwenda sasa hivi mpaka wafike.
Lazima tuwasindikize. Tunawasindikiza gani? Tunawasindikiza. Tunawasindikiza.
Tarumbeta malaika, twendeni.
Anajua Mariamu yupo wapi? Hayupo. Kitasa ndo kashafika na timu yake jamani. Ana baya. Goma letu tumelilipia kwa mudi nalo. Ila simu yangu ina 5% jamani. Hapa jamani. Hapa timu Kitasa. Nimeba.